Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya ng'ombe. Kumwogopa mtu kwa muonekano wake. Kuchoka kuvumilia upendo wenye maumivu. Kwa wakati huu tatizo la kiafya lililokuwa linakusumbua linaweza kujirudia tena. Utamtoa mtu shaka aliyokuwa nayo na kumfanya awe upande wako. Kujilazimisha kuongea na mtu. Kukiuka maamuzi au sheria zilizowekwa. Kuhisi kitu kinakuhukumu moyoni mwako. Kuna watu watakaokuumiza moyo wako. Kuhisi uchungu wa jambo. Kujihisi mwenye hatia. Kurekodiwa sauti yako ukiwa unaongea. Baadhi ya watu hawatotamani kukuona sehemu. Utapambana na mtu mwenye shari. Utahisi kichomi au kuumia sana ndani ya mwili wako. Kujishusha kwa mtu kwa maelewano mazuri. Kwa baadhi yenu mtakuwa katika hali ya furaha na wenye kushukuru hata kwa kidogo mtakachokipata. Utamkumbuka mwenye uhitaji na wala hutoangalia wewe mwenyewe uko vipi. Hiyo yote ni kutokana na utajiri mkubwa uliopo moyoni mwako. Ng'ombe, wewe ni dhahabu usiyeshuka thamani karne na karne. Epuka vishawishi visivyofaa kwako. Nyota ya mbuzi. Kukumbukwa kwa wema na watu. Kujihurumia. Kuharakisha kitu. Kumwomba mtu msamaha. Utayaamini maneno ya mtu na hautokuwa na shaka kwake. Mbuzi, wengi wenu mmepitia changamoto nyingi sana, lakini hivi karibuni zinaendelea kukoma. Utajihadharisha na watu wanaokuzubaisha kwenye mambo yako. Utakuwa mwenye majukumu mengi ya kuyatekeleza. Kulalamika kwa maumivu ya kifua. Kutoa mrejesho mzuri kwa mtu. Nyota ya mashuke. Safari yako iliyokuwa ukililia kwa muda mrefu inaendelea kutimia. Utastaajabishwa na ofa nyingi za kazi. Ikiwa ulikuwa unapitia ugumu, utauona wepesi kwa masiku yajayo. Kumuudhi mtu au kumkera. Utalihangaikia jambo la mtu kwa muda mfupi tu na likatimia. Utahudhuria semina au kongamano fulani. Kuhitaji kukikuza kipaji chako au kazi yako. Maneno ya watu yasikutoe katika nafasi au hali uliyokuwa nayo. Siku ya leo ni pendwa kwako. Ruhusu amani na kufurahi na wapendwa wako. Mashuke, usijihusishe kusimamia kitu kisichokuhusu na kisichokuwa na faida kwako, kwa sababu kuna mtu mwenye hila anayehitaji kukuvurugia mambo yako. Nyota ya mizani. Kumzugisha mtu ili asiweze kukumbushia kitu. Mtu kukuahidi ataacha kitu ulichomwambia au kumuonya. Kukaa kwenye kiza kwa muda mrefu baada ya stima kukata. Kumfanyia mtu mzaha au masihara. Utachonganishwa na mtu. Moyo wako kusitasita sana. Kuamka mapema. Nyota ya mapacha. Kuzielezea sifa za mtu. Utachukizwa na baadhi ya maneno mabaya yanayozungumzwa. Utashtushwa na muungurumo wa kitu au mlio wa mnyama. Utaufurahia uwepo wa mtu uliyepezana naye kwa muda mrefu. Mapacha, kila zuri lililoandaliwa kwako, amini yatatimia. Hutohitaji kuviwazia vitu visivyokuwa na umuhimu kwa sasa. Nyota ya ndoo. Moyo wako kuzidi kuhifadhi mambo anayokufanyia mtu. Kuhudhuria sehemu ya maonesho. Kupendeza sana na mtu kukusifia. Kujihisi upo huru. Ziara au safari bado ipo kwako msimu huu. Utajifunza vingi na utatambulika na wengi usiowatarajia. Mtu atashangazwa na wewe, yaani atashtuka baada ya kukuona ikiwa hakutarajia. Utakuwa mwenye hari ya furaha na bashasha. Kuingia tena kwenye sanaa. Ndoo, wewe ni mwalimu mzuri kimwongozo na kiimani. Epuka kuwafurahisha wa nje ikiwa unashindwa kufanya uadilifu kwa watu wa ndani. Tegemezi lako au mtu bora atakuwa karibu yako hivi karibuni. Nyota ya punda. Kufurahishwa na ujumbe utakao usoma. Leo utaamua kumdhibiti mtu. Punda, ukimya wako kuna mtu unamtia wasiwasi. Kuna mtu atahitaji kujisafisha kwako kwa kukupatia kitu. Jiandae kupokea pongezi au sifa zenye kukuhusu. Kushuhudia ugomvi mara kwa mara.
Kwa mara ya kwanza utajishusha kwa mtu kwa kuhitaji amani. Kwa ubishi wako mtu atakuwa anajifikiria kukuambia jambo, maana anakujua ulivyo na utata, ila ni mtu mstaarabu. Kumpatia mtu pesa kwa matumizi yake binafsi. Moyo wako safi kwa nia njema, wala huna shida na mtu, ila watu watakuwa na shida na wewe kwa kukufanyia mambo mabaya au yenye maudhi. Nyota ya mshale. Kuzimia au kupata taarifa ya mtu kuzimia kwa tatizo litakalotokea. Utapishana na mitihani mingi, yani mambo yenye changamoto. Kitu kuripuka au kuungua na kutoa moshi mwingi wenye kuathiri. Utahisi kitu kitatokea na itakuwa hivyo hivyo. Kusikia sana sauti ya mnyama akilia. Kuna jambo la kusikitisha utapata kulijua. Kuhama nyumba kwa baadhi yenu. Kuinuka ghafla na kuhisi maumivu ya mgongo au kiuno. Utamfanyia mtu huduma ya kwanza au namna ya uokoaji. Kulishika sana tumbo lako. Kuna taarifa ya mtoto utakayoipokea. Kuongea kwa jazba baada ya mtu kukukera. Kuamka usingizini kwa kushtuka. Kuhisi moyo kuuma. Kuingiwa na hali ya huzuni ikiwa inakuja tu ghafla. Kuwa na matarajio mema kwa ulichokihangaikia kwa muda mrefu. Kuamini nguvu ya utetezi ipo upande wako. Mshale, ni kweli nguvu ya utetezi ipo upande wako. Usikate tamaa na kuhuzunika. Ugomvi na mtu utaisha. Kwa waliokufanyia mabaya na kukuombea mabaraa, Mungu pekee ndiye mwenye kuweza kuwahukumu. Katu usiwe mwenye kuwanenea mabaya watu hao. Nyota ya Simba. Utakuwa mwenye tahadhari na mtu. Hautohitaji tena kujihusisha na mtu asiyekuwa na shukurani. Umeamini sasa, kuna mtu alikuwa akikutumia kwa wakati ulipokuwa unacho. Kwa sasa kuziamini hisia zako ikiwa huko nyuma hukuzifuatisha. Kukatisha usingizi wako kwa kumsikiliza mtu hitaji lake. Kuhema sana baada ya kutoka kwenye njozi ya vitisho au kutisha. Utasikia sauti ya ndege ikiongea kwa ukali zaidi ya mara moja. Ni taarifa ya kuonywa kwa tabia unayoifanya kisiri. Kuna mengi mazuri yanahitajika kukufikia. Jiandae kuwa msafi wa nia na imani kuipokea heri. Utaukanya uovu wa mtu. Nyota ya Nge. Kukumbushiwa jambo. Utabadilisha maamuzi. Kuhisi unasemeshwa na kitu kilichokuwa karibu yako. Utahitaji kuwa katika hali ya utulivu mno. Kwa baadhi yenu mtafikishiwa taarifa kwa vitendo. Kuihisi sauti inayopenya katika kifua. Hautojua sauti hii inatoka wapi, ila ni taarifa kutoka kwa mwongozo uliokuwa nao. Kutohitaji utata au majibizano na mtu yeyote. Utamkubalia mtu hata kwa uongo atakaouongea ikiwa unaujua ukweli. Kuna mtu anavutiwa na wewe kimahusiano. Utajifunza kukataa kwa kitu ambacho ulikuwa ni mlazimishaji. Utafahamiana na mtu muhimu sana. Nyota ya Samaki. Utakuwa katika hali ya shauku ya uimbaji. Utajiandaa kumfanyia mtu surprise. Utaongea na mtu kwa sauti ya upole. Usiku wa jana haukuwa usiku shwari kwako. Utauzingatia muda kwa jambo unalotaka kufanya. Utayapinga maamuzi yako ya awali. Unaogopa kumpoteza unayempenda hata kama utagundua si mwema kwako. Samaki, kuanzia leo mpaka siku 7 zijazo, utakuwa katika hali ya madhihirisho. Utafanya jambo kutokana na hisia zako. Nguvu ya kweli inahitaji kukushangaza. Nyota ya Kaa. Umeamini na umethibitisha kitu ulichotabiriwa na kutokea kweli. Utahitaji kuwa bora zaidi. Hautohitaji kuwa mkaidi kwa mtu unayempenda. Mtu anayeitwa mama yupo upande wako siku zote. Jiandae kupokea baraka zake kwa kumfanyia yaliyo mema. Kaa, jitahadharishe na marafiki wenye hila mbaya kwako. Usipende kukumbatia kitu chenye kukuzuru wewe mwenyewe. Utakuwa na hamu ya kuwa karibu na mpendwa wako. Kaa, na kutakia utekelezaji mzuri kwenye majukumu yako. Heri iwe karibu na wewe siku zote. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa.
Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.